Likifungwa ufungue ndani, uwe ndani ndani katika meli ya Bwana. Ambia tu Jehova jambo, just speak to the Lord that he may remember you during the day of the rapture.
Ili kwamba akukumbuke siku ya unyakuzi.
It will be a dreadful day.
Itakuwa ni siku ya kutisha.
No one will be able to hakuna atakaye stahimili the tribulation.
Hakuna ambaye atastahimili dhiki.
The way the Lord, our fathers has told us.
Jinsi ambavyo Bwana wetu na baba zetu wametuambia.
He said, just prepare to enter.
Wamesema kwamba jiandae tu uingie.
Just prepare that you may enter into the rapture of the church.
Jiandae tu ili uweze kuingia katika unyakuzi wa kanisa.
The 70th week of Daniel
Juma la 70 la Danieli imekaribia.
is very near. When the last Gentile will enter,
Wakati ambapo yule mwana mataifa wa mwisho,
the door will close.
mlango utafungwa.
Where will you be? Where will I be?
Je, utakuwa wapi nami nitakuwa wapi?
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu.
we have as a church, King of Glory,
Mataifa mengine, Baba yangu, kama kanisa, mfalme wa utukufu,
help us to support the missions of the Lord,
tusaidie ili tuweze kushughulikia misheni za Bwana,
because we have seen what the missions of the Lord have done even to the entire world.
kwa sababu tumeona kila ambacho misheni za Bwana imetendea ulimwengu mzima.
Bless us, Jehovah God,
Tubariki Mungu, Jehova Mungu,
by the blessings that you decreed also
kupitia kwa baraka ambazo ulitunenea pia
through the mightiest prophets of God.
kupitia manabii wakuu wakuu zaidi wa Mungu.
We thank you, we bless you.
Tunakushukuru, tunakubariki.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.
Let us stand as we clap to the Lord.
Wacha tusimame tunapompigia Bwana makofi.
I want to let us celebrate and thank God
Wacha tusherehekee na kumshukuru Mungu
because of giving us another Sunday to be before the Lord.
kwa sababu ya kutupa Jumapili nyingine ya kupatikana mbele za Bwana.
There is joy in the house of God.
Kunayo furaha katika nyumba ya Mungu.
That is why the time is really far much spent,
Ndiposa wakati umesonga sana,
because we just feel like being in the presence of the Lord.
kwa sababu tunahisi tu tuko katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Wacha tuketi mbele za Bwana. Asanteni sana na wakaribisha pia katika nyumba ya Jehova. Msikie mkiwa katika nyumba ya baba yenu. Nashukuru Bwana sana kuwa last week muliendelea na hata nikaona kwa mtandao yule dada ambaye aliokoka nikiwa Marigat, na nikabariki Jehova wa manabii wakuu. Leo Bwana ametubariki pia, tunashukuru Mungu. Wacha tutunze the souls that the Lord has brought to us.
Wacha tutunze nafsi ambazo Bwana ametuletea kwetu.
Tuchunge. Petro akaambiwa, unanipenda? Yesu akamwambia, unanipenda? Petro akamwambia, ndiyo nakupenda. Mara tatu, chunga kondoo wangu. So sisi wote ni tutachunga kondoo wa Bwana. Haleluya. Nashukuru Bwana, nimeona niko na wachungaji. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo tunarudisha Bible study. Haleluya. Tunarudisha Bible study. Haleluya. From 9 to 10.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 4.
Ndio wachungaji waweze kupata nafasi. Si mnaona Bwana ametubariki. We are very rich in the house of the Lord.
Sisi ni matajiri sana katika nyumba ya Bwana,
Bwana awabariki. Mulisikia vile Emeritus alisema siku ile ya kwamba sio tu mimi peke yangu nitakuwa nahubiri, nataka kupeana nafasi that the Lord may nurture ministers in the house of the Lord.
ili Bwana aweze kukuza nyota nyingi katika nyumba ya Bwana.
Amen. Na every end of month Sunday ya mwisho tutapatia department moja, watatuongoza from asubuhi mpaka tumalize ibada. Hallelujah. Na tunaanza na worshipers and the youth.
So itakuwa vizuri wajumuike pamoja. The worshipers and the youth, it will be your time. Hallelujah.
Waabuduo na vijana, itakuwa ni nafasi yenu.
We thank the Lord.
Tunamshukuru Bwana.
Mwisho wa ibada nitawaombea decorators kwa jina la Yesu. Karibuni sana wageni wetu. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Mumeona vile program yetu inaendelea. Bwana anawapenda. Ninaona Bwana anatubariki na wageni kila na wiki. Tusichukulie ya kawaida, lakini tubariki huyu Mungu wa manabii. Ninangojewa upande wa Musereji, na sikutaka kwenda tu straight, nikasema wacha nikuje tushiriki kidogo pamoja nanyi ndiposa niweze kuelekea Musereji. Tunakaribisha askofu wetu Bishop Christopher. Haleluya. Na hata hao watapata nafasi katika madhabahu yetu ya Mogotio. Once in a while, Deputy Victor will be here, Bishop Christopher will be here, Bishop Simon will be here, and it shall be a blessing in the house of the Lord. So kwa sababu ya muda, I will just summarize what I heard
Nitafanya tu muhtasari wa yale ambayo nilikuwa nayo
as I speak about the imminence of the coming of the Messiah.
ninaponena kuhusiana na ughafla wa kukuja kwa Masia.
Genesis chapter 2 verses 15, we shall not read, you write, I will paraphrase. Genesis 2:15.
Ufunuo 2 mstari wa 15. Mwanzo 2:15.
Mwanzo 2:15. We can read briefly.
Twaweza kusoma kwa ufupi.
2:15. You can put in the screen. So the Lord God took the man he had made and settled him in the Garden of Eden to cultivate and keep it.
Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
And he told him, you are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil, for when you eat from it, you will certainly die.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
The desire of God,
Tamanio la Mungu
when he was making man in his own image,
alipokuwa akimuumba mwanadamu katika mfano wake mwenyewe,
was that they may fellowship.
ilikuwa ya kwamba waweze kushiriki.
But because of the disobedience of man
Lakini kwa sababu ya kutotii kwa mwanadamu kupitia kwa mwanamke,
through the woman, the serpent alimdanganya Hawa.
nyoka akamdanganya Hawa.
He deceived Eve
Alimdanganya Hawa kula tunda
to eat the fruit because he told her,
kwa sababu alimwambia,
did God say don't eat the fruit?
je, kwa kweli Mungu alisema kwamba usile tunda?
No, because he knew
La hasha. Kwa sababu alijua
you will have the knowledge of truth.
kwamba utakuwa na ufahamu wa ukweli.
And that is where the fall of man came from.
Na hapo ndipo mwanguko wa mwanadamu ulitokea
Because of disobedience.
kwa sababu ya kutotii.
Enmity came.
Uadui ukaja,
Hard labor came.
pia kufanya kazi kwa bidii kukaja,
Pain in bearing children came.
utungu pia ukaja,
Just because of the disobedience of man.
kwa sababu tu ya kutotii kwa mwanadamu.
And when we go to Genesis chapter 3 verses 1 there,
Na tunapoenda katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1, hapo
after they ate the tree,
baada ya kulikula tunda,
after they ate the fruit, there came fall of man.
kukaja mwanguko wa mwanadamu.
That is why all of us were born sinners.
Ndiposa sisi sote tukazaliwa wenye dhambi.
Everybody became a sinner from birth.
Kila mmoja akafanyika kuwa mtenda dhambi kuanzia kuzaliwa
because of the disobedience of our first parents.
kwa sababu ya kutotii kwa wazazi wetu wa kwanza.
As we look also in the book of 1 Samuel chapter 15 verse 1,
Tunapotazama pia katika Samueli wa kwanza mstari wa 15 mstari wa kwanza,
we are seeing King Saul,
tunamuona Mfalme Sauli
who also was disobedient before God.
ambaye pia alikuwa mwenye kutotii mbele za Bwana.
He was told
Aliambiwa
to destroy the Amalekites.
awaangamize Waamaleki,
Totally destroy the Amalekites.
kuangamiza kikamilifu Waamaleki.
But because of disobedience,
Lakini kwa sababu ya kutotii
they did not destroy utterly the way the Lord told them.
hawakuangamiza kikamilifu jinsi ambavyo Bwana aliwaagiza.
Completely destroy everything that they have. Do not spare them, but kill both man and woman, child and infant, ox and sheep.
Angamiza kikamilifu chochote walicho nacho, kuhusisha na mwanaume yeyote na mwanamke yeyote, watu wazima na watoto, mafahali na kondoo, hata ngamia na pia hata na ngamia.
Hallelujah.
Haleluya.
But because of the disobedience of Saul,
Lakini kwa sababu ya kutotii kwa Sauli,
he saw very fat, fat rams,
aliona kondoo waliokuwa wamenona sana
and also their king Agag.
na pia mfalme wao Agagi.
They did not destroy them.
Hawakuangamiza.
What did the prophet Samuel saw or heard?
Nabii Samueli aliona na kusikia nini?
He heard rams bleating.
Alisikia wana kondoo wakilia,
And then he asked Saul,
kisha akamuuliza Sauli,
what did the Lord say?
ni nini Bwana alichosema?
Destroy everything.
Angamiza kila kitu.
But he was thinking that he was doing good,
Lakini alidhani kwamba anafanya vyema,
that he spared the king and the rams.
kwamba hakuwaua mfalme na pia kondoo.
Verse 22.
Mstari wa 22.
Is it good to disobey or to give sacrifice?
Je, ni vyema kutii au kutoa dhabihu?
Samuel said, as the Lord has great a delight in burnt offering and sacrifices as in obedience to the voice of the Lord,
Samueli akasema, je, Bwana anafurahia sadaka ya kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana?
behold, to obey is better than sacrifice.
Tazama, kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu.
This is the second disobedience of man.
Hii ni kutotii ya pili ya mwanadamu.
King Saul,
Mfalme Sauli,
Adam and Eve.
Adamu na Hawa.
Who obeyed God?
Ni nani aliyemtii Mungu?
Abraham.
Abrahamu.
In the book of Genesis 12:1-3,
Mwanzo 12, 1-3.
the Lord said to Abraham,
Bwana akamwambia Abrahamu,
go from your country,
ondoka kutoka taifa lako,
your people, to a land I will show you.
ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba yako na baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha.
Go from your inheritance
Ondoka kutokana na urithi wako kwenda katika nchi ambayo nitakuonyesha.
to a land I will show you. The Bible says
Biblia inasema
Abraham obeyed.
Abrahamu alitii.
He did not know where he was going.
Hakujua alikokuwa akienda,
But because the Lord has spoken,
lakini kwa sababu Bwana amenena, ilimbidi aende.
he had to go. How many times the Lord has spoken to us
Ni mara ngapi Bwana ametunenea
to go and visit a sick person?
kuenda na kumtembelea mtu mgonjwa?
You will say, I am busy.
Utasema kwamba nina shughuli nyingi.
How many times the Lord has called us to work in the house of God,
Mara ngapi Bwana ametuita ili kufanya kazi katika nyumba ya Mungu,
but we are busy doing our own.
lakini tuna shughuli nyingi sana, tunashughulika tukifanya zetu.
The Lord is reminding us
Bwana anatukumbusha siku ya leo kuhusiana na kutii.
about obedience. Abraham obeyed the Lord.
Abrahamu alimtii Bwana.
In also Genesis 22:9 to 13,
Katika Mwanzo 22:1 hadi 13,
9 mpaka 13,
9 mpaka 13,
Abraham also was tested.
Abrahamu pia alijaribiwa.
God told him,
Mungu alimwambia, mchukue mwanao mwenyewe
take your own son to go and give him sacrifice.
uende ukamchinje kwa ajili ya Bwana.
You will go and read the story we know.
Utaenda ukaisome hadithi ambayo tunaijua.
They went with Isaac
Alienda pamoja na Isaki katika mlima Moria, lakini walipokuwa wakienda
to Mount Moriah. But when they were going, there was no sacrifice to be sacrificed.
hakukuwa na dhabihu ya kutolewa.
That is what Isaac knew.
Hicho ndicho Isaki alijua.
He did not know he was the sacrifice.
Hakujua kwamba yeye ndiye aliyekuwa dhabihu.
And when you read also the Bible,
Na unaposoma pia Biblia,
he was helping his father to carry the firewood.
alikuwa anamsaidia baba yake kubeba kuni,
But when they were almost there,
lakini walipokuwa wanakaribia kufika, akamuuliza baba yake,
he asked the father, the fire and the firewood is here.
tunayo moto na pia kuni zi hapa, je, wapi dhabihu?
Where is the sacrifice? When I was reading this scripture,
Nilipokuwa nasoma andiko hili nikajiuliza, je, ingekuwa mimi, kama ni mimi,
I asked myself, if it was me, kama ni mimi, ningemjibu aje huyu mtoto? Si ningemwambia wewe ndio dhabihu tunayeenda kupeana? Ama nyinyi mungejibu namna gani? The wisdom that Abraham had,
hekima ambayo Abrahamu alikuwa nayo
it has surpassed all of us.
imetupitilia sisi sote,
Because I don't think he knew there was a ram that the Lord was going to provide.
kwa sababu sidhani kwamba alijua kwamba kuna mwana kondoo ambaye Mungu angetwalia.
He knew the sacrifice was his only son.
Alijua kwamba dhabihu ni mwanawe mwenyewe.
Lakini akamjibu, Bwana atatutwalia. Haleluya. Wamama wenzangu, wakati mwingine tunakosa hata labda chakula, una fare ya kwenda kazini, school fees ya mtoto. Mtoto akiuliza utamjibu namna gani? Tunajibu kama vile Abrahamu alijibu kijana wake. Tunaweza kumwambia Bwana atatutwalia. Hiyo ni changamoto yangu na yako ya kutegemea Mungu wakati hata mambo imefika kikomo. Haleluya. Wakati uko na mgonjwa, what are the words you are telling this sick person?
Ni maneno gani ambayo unamwambia huyu mtu mgonjwa?
Are you telling him or her, the Lord is our healer, is Jehovah Rapha?
Je, unamwambia kwamba Mungu ndiye mponyaji wetu, yeye ni Jehova Rafa?
Abraham has really challenged us today.
Abrahamu kwa hakika ametutia changamoto.
What are the answers we are giving?
Ni majibu gani ambayo tunapeana?
The Lord will provide.
Bwana atatwalia.
The Lord will help us.
Bwana atatusaidia.
The Lord is our giver.
Bwana ndiye anayetupea.
He is our healer.
Yeye ni mponyaji wetu.
He is our provider.
Yeye ni mtwalizi wetu.
He is our refuge.
Yeye ndiye kimbilio letu.
He is everything for us.
Yeye ni kila kitu kwetu.
And we have seen him do things.
Na tumemwona akifanya mambo.
We have seen him heal the cripple.
Tumemwona akiwainua viwete.
We are celebrating Ismail Kiprono.
Tunamsherehekea Ishmael Kiprono.
And by the way, tumepewa wiki
Na hata hivyo
Kwa nini unalia?
ujao kucelebrate Kiprono Ismail kutoka Village.
Kwa nini unalia?
Tunangojea tu siku.
Bwana amekukumbuka.
Kwa hivyo kama Mogotio, Bwana ametupenda sana, tunashukuru Mungu.
Where is Maluma?
Tulipewa siku on was it on Thursday, lakini niliona kujipanga, tukasema tupewe siku na wakasema watatupea next week.
Where is Professor Makwengo?
So sisi tumeshika Bwana, we have touched the Lord.
Tumemgusa Bwana.
What he has done is tangible.
Kila ambacho ametenda ni cha kugusika.
So when the Lord provided a ram for him,
Hivyo Bwana alipomtwalia mwana kondoo, mstari wa 12, Mungu akamwambia, usimdhuru kijana wako.
In verses 12, the Lord told him, "Do not touch your son. Do not lay a hand on the boy," he said.
Usimdhuru kijana huyo, alisema,
"Do not do anything to him.
wala usimtendee jambo lolote.
Now I know
Sasa ninajua
that you fear God,
kwamba unamhofu Mungu,
because you have not withheld from me your son, your only son."
kwa sababu hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee.
Those words encouraged my heart.
Maneno hayo yaliohimiza moyo wangu kwamba Mungu alimwambia Abrahamu, sasa ninajua kwamba unamcha Mungu.
And the Lord told Abraham, "Now I know that you fear God." How many times that the Lord can speak these words
Ni mara ngapi ambapo Bwana anaweza kunena maneno haya hata kwa ajili yetu,
even unto us? For something He has given us to do,
kwa kitu ambacho ametupa tufanye,
He has tested us in something,
ametujaribu kwa jambo, naye aseme, sasa ninajua unamcha Mungu.
and He says, "Now I know you fear the Lord." May the Lord help us
Wacha Bwana tusaidie katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Let us run briefly.
Tuende kwa ufupi.
Redemption of mankind.
Ukombozi wa mwanadamu.
After the Lord, after man fell,
Baada ya mwanadamu kuanguka,
the Lord gave a redemption.
Bwana akapeana ukombozi,
The Son of Jesus.
mwana wa Mungu,
The Son of God.
mwana wa Mungu.
The book of Luke chapter 1, 30 to 31.
Kitabu cha Luka 1:30 na 31.
You will just utatafsiri nikisema because of time. You will conceive and give birth to the son called Jesus.
Ndipo
Soma tu, soma. You will conceive and give birth to a son, and you have to call him Jesus.
utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume na utamwita jina lake Yesu.
He will be great
Atakuwa mkuu,
and will be called the Son of Most High.
naye ataitwa mwana wa aliye juu sana.
The Lord God will give him the throne of his father David.
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
We were taught by the mightiest prophets of the Lord
Tulielezwa na kufundishwa na manabii wakuu zaidi wa Bwana
that Jesus came from the lineage of David.
kwamba Yesu alitoka katika uzao wa Daudi.
The Lord God will give him the throne of David. Jesus was given the throne of David.
Yesu alipewa kiti cha enzi cha Daudi.
Isaiah 11, 1 to 5.
Isaya 11:1 hadi 5.
The same, showing us that he came from the lineage of David.
Hiyo pia inatuonyesha kwamba alitoka katika uzao wa Daudi.
A shoot will come up from the stump of Jesse.
Na shina litatokea kutoka kwa Jesse.
From his roots, a branch will bear fruit.
Kutokana na mizizi yake shina litazaa matunda.
And that was Jesus of Nazareth,
Na huyo alikuwa Yesu wa Nazareti aliyezaliwa
who was born to take up our sins.
kuchukua dhambi zetu.
When John the Baptist saw him,
Wakati Yohana Mbatizaji alimuona, alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi zetu.
he said, "Look, the Lamb of God who takes away our sins." After he was born,
Baada ya alipozaliwa,
he went to the cross.
alienda msalabani.
You will go and read Isaiah 53 to continue.
Utaenda kusoma Isaya 53 na kuendelea,
That he bore our sins.
kwamba alichukua dhambi zetu,
He took away our transgressions.
alichukua makosa yetu,
He took away our pain.
alichukua uchungu wetu,
He was made sin
alifanyika dhambi
just because of me and you.
kwa ajili yangu mimi na wewe.
He was a blameless sacrifice.
Yeye alikuwa ni dhabihu isiyo na doa, mwana-kondoo wa Mungu
The Lamb of God who takes away the sin of man.
aichukuaye dhambi za wanadamu.
John chapter 1, 29.
Yohana 1:29.
John Saw him coming.
Yohana alimwona akija, naye akasema, tazama mwana wa Mungu
And he said, "Look, the Son of God who takes away the sin of man."
aichukuaye dhambi za ulimwengu.
If it was not because of that,
Isingekuwa kwa ajili ya hiyo,
salvation, we could not get salvation.
wokovu hatungeupata.
That is why the door is not closed.
Hiyo ndiyo maana bado mlango haujafungwa.
Jesus is still calling on us.
Yesu bado anatuitia,
He is calling our families.
anaitia familia zetu, anaita pia na majirani zetu
He is calling our neighbors. That Jesus Christ of Nazareth
kwamba Yesu Kristo wa Nazareti
came to take away our sins.
alikuja kuchukua dhambi zetu.
If you confess that Jesus is Lord, your sins are forgiven.
Unapokiri kwamba Yesu ni Bwana, dhambi zako zinasamehewa.
The way our two daughters today
Jinsi ambavyo mabinti zetu wawili siku ya leo walikiri dhambi zao.
confessed their sins. 1 Peter 3:18.
Petro wa kwanza 1:18.
Let us read on the screen. Tunapata kitu. Yesu wa Nazareti alisulubisha kwa sababu yako na yangu. Hakukuwa na dhambi, hakukuwa na dosari, lakini alikubali kufa msalabani ndiposa mimi na wewe tuokolewe. For Christ also suffered once for sins,
Kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi,
the righteous for the unrighteous,
mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki,
to bring you to God.
ili awalete ninyi kwa Mungu.
He was put to death
Mwili wake ukauawa,
in the body, but made alive in the spirit.
mwili wake ukauawa, lakini akafanywa hai katika roho.
Hallelujah. He was put to death in the body,
Hallelujah. Aliuawa katika mwili,
but made alive in the spirit.
lakini akafanywa hai katika roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when the Acts of the Apostles,
Katika Matendo ya Mitume,
when they were gathered together like today,
walipokuwa wamekusanyika pamoja kama leo, Roho wa Mungu akamwagika juu yao, jinsi ambavyo tuliimba asubuhi, moto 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 nishukie.
the Spirit of the Lord poured upon them. The way we sang in the morning, "Fire, fire, fall on me." The Spirit of the Lord, who is always our teacher
Roho wa Bwana ambaye kila mara ni mwalimu wetu na msaidizi wetu, katika jina la Yesu.
and our helper. In the name of Jesus. I am almost winding up.
Niko karibu kumalizia,
We shall wind up as we read Romans chapter 8 verses 1.
tutamalizia tunaposoma Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza.
There is no condemnation
Hakuna hukumu
in them who are in Christ Jesus.
kwa wale walio ndani ya Kristo.
When you receive Jesus,
Unapompokea Yesu,
our sins are taken away.
dhambi zetu zinachukuliwa,
Our transgressions taken away.
makosa yetu yanaondolewa,
And there is no condemnation
na hakuna hukumu,
unless you fall on sin again. Labda tuanguke kwa dhambi,
labda tu uanguke katika dhambi, labda tu uanguke katika dhambi,
condemnation will be there.
hukumu itakuwepo.
But when you receive Jesus Christ
Lakini unapompokea Yesu Kristo
to be Lord and Savior of your life,
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema,
the Bible says, Paul was telling the Romans,
Paulo alikuwa anawaambia Warumi
there is no condemnation
kwamba hakuna hukumu
in them who receive Jesus Christ.
kwa wale wanaompokea Yesu Kristo.
The last but not the least, Philippians 3:20 to 21.
Wafilipi 3:20 na 21.
Our citizenship.
Wenyeji wetu, uraia wetu.
Uraia wetu sio hapa duniani. Kweli tunachukua ID ya Kenya, lakini kuna ID which is eternal.
Kunao wenyeji ambao ni wa milele.
Sio hata ile visa mtu akitaka kwenda nje anachukua. This one is eternal.
Hii ni ya umilele.
But our citizenship is in heaven.
Lakini uwenyeji wetu uko mbinguni,
And we eagerly await a Savior from there,
nasi tunamngoja kwa shauku Mwokozi kutoka huko,
the Lord Jesus Christ,
yaani Bwana Yesu Kristo,
who by the power that enables him bring everything under his control,
atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
will transform our lowly bodies.
Samahani, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake.
Will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body.
Atabadilisha miili yetu ya unyonge ili iweze kufanana na mwili wake wa utukufu.
Our citizenship is not here,
Uwenyeji wetu hauko hapa,
lakini iko mbinguni.
lakini uko mbinguni.
Tusimame mbele za Bwana. Haleluya! Je, umekata uraia wa mbinguni? Do you have what it takes to be a citizen of heaven?
Je, unacho kinachohitajika kwa ajili kuwa mwenyeji wa mbinguni?
Paul was telling the Philippians,
Paulo alikuwa anawaambia Wafilipi,
our citizenship is in heaven.
uwenyeji wetu uko mbinguni,
And we are waiting for our Savior,
nasi tunamngoja kwa shauku Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Jesus Christ, that when the 70th hour of Daniel,
ili kwamba juma la 70 la Danieli,
the rapture of the church,
unyakuzi wa kanisa, kufungwa kwa mlango, mlango utafungwa, hakuna atakayelifungua.
the closing of the door, the door will be closed, no one will open it. When the door will close,
Wakati mlango utafungwa, je, utakuwepo ndani
will you be in or you will be the other side?
ama utakuwa katika upande ule mwingine?
It is my desire that all of us will be closed in
Ni tamanio ili kwamba sisi sote tuweze kufungiwa ndani na miili yetu iziweze kutukuzwa,
and our bodies will be glorified the way the mega prophets have been shown.
jinsi ambavyo manabii wakuu zaidi wa Bwana wameonyeshwa,
And we shall meet the ones who have gone ahead of us
na tutaonana na wale ambao wametutangulia
and enter the new Jerusalem
na kuingia katika Yerusalemu mpya.
as we worship,
Tunapoabudu,
as we prepare to go before the Lord,
tunapojiandaa kwenda mbele za Bwana,
to ask the Lord
kumuuliza Bwana
when the 70th week of Daniel will come to an end,
kwamba wakati ambapo juma la 70 la Danieli litaisha,
and the Lord will now concentrate on Israel
naye Mungu atajishughulisha na Israeli
to give them also an opportunity that they may enter.
kuwapa pia nafasi ya kuweza kuingia.
Where will I be? Saidie sana. Tutoe kila uovu, tutoe chochote ambayo itatuzuia tuweze hata kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana aweze kutusaidia pamoja na familia zetu, pamoja na watu wetu, majirani wetu wasiweze kutushika mkono. Lakini siku hiyo tutakuwa tumewahubiria, tutakuwa tumewaambia Yesu wa Nazareti anarudi.
Mazito, nimekubaliana Mungu wangu, ninatubu siku ya leo, nimekosa kukutumaini. Uturehemu Mungu wa Israeli siku hiyo Jehova, siku hiyo tuwe wanawali werevu, siku hiyo tuwe kama kizazi cha Noa ambao Bwana walitengeneza safina miaka 120 na hata hawakuchoka. Ni nini imetufanya tukachoka katika nyumba ya Mungu? Jehova, unihurumie, unisamehe, ninatubu siku ya leo kwa niaba ya kanisa lako, ninatubu kwa niaba ya eneo lote la Lord, ninatubu Jehova. Oi Mungu wetu, ni nini imetuchosha? Oh, tumekosa tumaini, tumekosa kukutii, tumekosa kukutendea kazi Jehova. Tazama Bwana, tunakuja hata kama tumechelewa. Mungu wetu, tuhurumie, utusaidie. Kweli itafungwa. Wale wamenena, wale walinena Haiti earthquake, wamenena kufungwa kwa mlango. Wale walinena post election violence, ndio wamenena kuhusu hii mlango itafungwa. Wale wamenena judgment to this nation of Kenya.
Wale ambao wamenena hukumu ikilijia taifa la Kenya,
At the same time
ni ulimi huo huo
spoken about the rapture of the church.
ambao umenena kuhusiana na unyakuzi wa kanisa
As in the book of First Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18.
katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 kuanzia 13,
And it is time that we become informed. Oh, it is time we be informed.
kwamba ni wakati tuweze kufahamika.
The two prophets of God have always taught us
Manabii wawili wa Bwana kila mara wametufundisha
this church is rich.
kwamba hili kanisa limetajirika.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
Help us, Holy Spirit of the Lord.
Tusaidie Roho Mtakatifu wa Bwana.
Acha turudie Bwana Yesu. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu mkuu, siku ya leo nimetubu kila dhambi, kila uovu ndani ya maisha yangu, yale najua na yale siyajui. Damu ya Yesu unitakase, unioshe upya, unisaidie niweze kutii neno lako, ili mlango ikifungwa nitakuwa ndani. Turehemu, Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we humble before your presence
tunanyenyekea uweponi mwako katika toba,
in repentance that we are not worthy before you.
kwamba hatustahili mbele zako.
It is only you who is holy.
Ni wewe tu uliye mtakatifu.
Thank you for reminding us today
Asante kwa kutukumbusha leo
that our citizenship is in heaven.
kwamba wenyeji wetu huko mbinguni.
Jesus Christ died because of our sins.
Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
He had no sin, but he was a perfect sacrifice.
Hakuwa na dhambi, ila yeye alikuwa dhabihu iliyokuwa kamilifu.
Forgive us where we have returned him to the cross.
Tusamehe mahali ambapo tumemrudisha msalabani.
Help us, King of Glory.
Tusaidie mfalme wa utukufu, kwamba tunapoenda mbele tutatembea katika njia zako.
And moving forward, we shall walk in your ways. Help us to draw many to your house.
Tusaidie ili tuweze kuwavuta wengi katika nyumba yako.
Help us, Jehovah God,
Tusaidie Yehova Mungu kuwasaidia wale ambao hawajiwezi,
to help the poor, the widows and the orphans.
wajane na mayatima.
Jehovah God,
Yehova Mungu,
we are weak.
Sisi ni wanyonge, lakini wewe ni mwenye nguvu.
but you are strong. We decrease in your presence
Sisi tunapungua uweponi mwako
that you may increase in our lives.
ili kwamba ukaongezeke maishani mwetu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, pokea utukufu na heshima,
Receive the glory and the honor because you are God.
kwa sababu wewe ni Mungu.
In the mighty name of Jesus Christ,
Katika jina kuu la Yesu Kristo
we pray and believe.
tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.